Na kundi la muungano wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo yanayohusisha muungano huo na ule wa Azimio la Umoja One Kenya limetoa mwaliko kwa wenzao wa upinzani kurejelea mazungumzo. Kupitia mwenyekiti mwenza wa mazungumzo haya George Murugara, wabunge hao wa muungano wa Kenya Kwanza walisema wako tayari kwa mazungumzo yanayolenga kusuluhisha mzozo kati ya serikali na upinzani.
Wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza wa kamati ya pamoja mazungumzo ya pande mbili leo waliwarai wenzao kutoka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kutoa fursa ya mazungumzo.
We have been more than ready to engage in talks. It's fortunate that there has been no dissolution. There was only a suspension and we are back.
Hata hivyo, kundi la Kenya Kwanza likiongozwa na George Murugara ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya mazungumzo ya pande mbili anashikilia kwamba mazungumzo lazima yasalie ndani ya mfumo wa kisheria.
All talks must be conducted within the parameters of the law. There is nothing extra judicial, extra juridical, extra legal that we are going to do.
Mazungumzo hayo yaliyolenga kusuluhisha tofauti kati ya serikali na upinzani yalitibuka wiki 7 zilizopita.
The issue of IEBC remains the most important issue on the agenda.
Wakati huo kundi la Kenya Kwanza lilishtumu wenzao wa upinzani wakiongozwa na mwenyekiti mwenza Otiende Amollo kwa kususia mashauriano. Hata hivyo, kiongozi wa Azimio Raila Odinga sasa anasema ni kundi la Kenya Kwanza lililovuruga mashauriano hayo.
We have said ourselves that we don't want they have the loaf. The other times I talk about nusu mkate, we don't want any part in this government. We said that very clearly. But we said that people who voted for Azimio are Kenyans. They are entitled to opportunities in the country.
Miongoni mwa matakwa ya Azimio ni kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Giverson Maina, Darubini.